Vodacom Tanzania Bara inatia nanga Mei 9 mwaka huu. Timu ya Simba ambayo katika msimu huu haijawafurahisha sana mashabiki wake, na hivi karibuni viongozi wametoa kauli ya kukumbwa na ukata, lakini mashabiki wametoa kauli kwamba wamefikia uamuzi wa kutokwenda kwa wingi uwanjani kutokana na kutoelewa timu yao au kutoelewa viongozi wao kutokana na kauli tofauti za kupishana pishana. Mashabiki hao wamesema hawaelewi sababu ya timu yao kufanya vibaya, huku viongozi wakisema wakitoa visingizio vya viwanja kuwa vibovu na wengine wakisema bado timu hii ni changa, ina wachezaji wengi vijana. Lakini hebu tupate taarifa kamili kutoka kwa mwanamichezo wetu Ahmed Ali.
Klabu ya Simba sasa imekuwa na shida kubwa kwa sababu ya uongozi. Uongozi wa klabu ya Simba inaonekana sio uongozi walioutaka wanachama wa Simba, na ndiyo maana wanasusa hata kwenye vikao vinavyoitishwa kama mkutano mkuu uliopita wa mara ya mwisho. Ule mkutano ulikuwa umehudhuriwa na watu ambao hata nusu ya wanachama hawakufika.
Rais wa Simba Evans Aveva na mwenyekiti wa kamati ya usajili Zakaria Hanspop wamenukuliwa wakilia ukata ndani ya timu hiyo kwa kile wanachoeleza ni kushuka kwa mapato ya mlangoni yanayosababishwa na mashabiki kutoenda viwanjani. Sio tu viwanjani, hata kwenye mkutano mkuu uliofanyika Machi mwaka huu, baadhi ya wanachama wa Simba walisusa kuhudhuria.
Kwa klabu kama ya Simba haikuwa ni klabu ya kutegemea gate collection, wanatakiwa wainvest. Simba ni timu kubwa ambayo ilipaswa kuwa na miradi ambayo kila siku inaingiza sosi ambazo zinasaidia klabu. Kwa mfano, wawe na kitu cha fundraising, waite wanasimba wote. Wanashindwa kufanya vitu kama hivyo, ni kwa sababu uongozi uliopo ni wa kubebana. Unamteua katibu, unamchagua katibu, unamwajiri katibu ambaye sio mwanampira wala sio mwana vision za kuweza kuleta maendeleo kwenye klabu ya Simba, lakini watu wenye sifa wanakaa pembeni.
Saidi Tuli ni kiongozi wa Simba.
Sisi kama viongozi ndo season ya kwanza tumeingia na timu tulikuta kwenye position ya 4, lakini sasa hivi tuko kwenye position ya 3, lakini pia tuko kwenye nafasi ya kupata position ya pili. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba haijafanya vibaya hivyo, lakini tumekuta wenzetu ambao wako juu yetu walipata muda mzuri zaidi wa kujiandaa na walikuwa timu zao zimekaa kwa muda mrefu zaidi, tofauti na timu yetu ambayo timu yetu imekuwa na vijana wengi na tunajaribu kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya Simba.
Ukata uliotangazwa na Rais Aveva unawatisha mashabiki wa Simba, kwani muda mfupi ujao dirisha la usajili litafunguliwa, hivyo wanajiuliza watasajili kwa kutumia nini hali ya kuwa mechi zimesalia mbili tu. Ahmed Ali, Star TV.